Familia, elewa, kufika engo ambayo haikwenda kama ambavyo ilikuwa inaenda au ambavyo ilikuwa inaonekana. Kwa niseme kwanza hicho nashukuru sana. Lakini pia kitu kingine ambacho niliongea before kama ulinisikia, nikasema ni mbaya sana, ni mbaya sana. Kitu ambacho unakiongea kwa uzuri kikaenda kutafsiriwa kwa njia mbaya. Na mimi siko ready kuwa source ya kwenda kuongea kitu ambacho kitaenda kutukanisha upande mwingine. Kwa sababu watu wamekuwa wakitoa maneno ya kashfa, mara mama akitukanwa, sijui hujamlea mtoto kafanya kitu ambacho hata mwenyewe sijisikii vizuri. Na mimi hata wazazi wengine wote hawajisikii vizuri. So busara mimi kuanza kuongea kuhusu vitu ambavyo sidhani kama napaswa kuviongea, kwa sababu nikiviongea kwenye engo ya kukubali, nikiviongea kwenye engo ya kukataa, in any way naweza nikafanya mistake ambayo pia watu wakatumia advantage ya kwenda kumuumiza mtu mwingine, which I don't wanna do, kitu ambacho siwezi kukifanya. Kiufupi ni kwamba mimi kuongea lolote lile ambalo linamhusu labda Paula, linahusu familia yake au linamhusu mama yake, naona kama nitakuwa na kosea, kwa sababu nahisi kama nimekaa kwenye nafasi ya kumwongelea mtu mwingine, afu naweza nikaongea watu wakaweka kwenye engo mbaya au engo ambayo ikatengeneza chuki zaidi. Mimi sipendezei na watu ambao wanaiandaa mafamilia yao. Sipendezei ambao vitu wanatukana, watu wanaongea vitu vyao, watu wanasema na mfunde hivi. Unaelewa sio yale maneno ambayo yanaongeleka huko. Kitu ambacho mimi sipendezewi nacho. Kwa ninachoweza kusema ni kwamba tungeacha familia yenyewe ipumzike. Kama ni binti asome shule, amalize chuo, afanye vitu vyake, atakapofika time sasa ambapo utakuwa huwezi kuuliza mara mbili tena. Maana utakuwa umeona kama ni picha picha, kama utakuwa umeona kama kuna sijui kuna tukio lote limefanyika, itakuwa limefanyika in the right way. Lakini mimi sasa hivi kwanza kuongea nafikiri itakuwa ni disrespectful. I don't know if I make sense.
Hutaki kuongea kwa sababu ni radio, lakini kwenye mitandao ya kijamii watu wanaona, kwa sababu wewe ukiposti hiki ukaandika hivi, at the same time Paula akaja akaandika hicho kitu, of course watu wana connect, wanajua kabisa kuna kitu gani kinaendelea.
Na of course. Ndio maana nasema watu wana connect. Na why watu wana connect, wengi wanapenda kuongea katika engo ya kumfanya mtu mwingine ajisikie vibaya. Sio, unanielewa? Sasa kama mtu ana connect na yeye ndo ka connect, mimi siwezi kumzuia mtu ku connect. Lakini hicho kiongea mimi hapa kwamba I'm not ready kuona upande fulani unasemwa afu eti mimi nikawa sababu.
Ina ukweli kiasi gani Hamisa kumleta kwako Paula?
Unasema?
Ina ukweli kiasi gani Paula, amini Hamisa kuhusika kumleta kwako Paula? Kwa sababu nakumbuka baada ya vile vitu kutokea, mama pia alikuja mtandaoni na akamshutumu moja kwa moja kwamba Hamisa ndo mtu ambaye alikukutanisha wewe pamoja na Paula.
Ndio maana nimesema.
Na kwa upande wa Hamisa pia alikuja kwa upande wake akajitetea vile ambavyo aliweza kujitetea. Wewe ndo ulikuwa muhusika mkuu katika yote hayo mawili ambayo yametokea. Nataka kujua ina ukweli kiasi gani kwa Hamisa kuhusika kukutanisha wewe pamoja na Paula?
Nafikiri Ami, you good?
I'm good.
Yes, ungekuwa unanisikiliza ambacho nakisema, ungekuwa unapata kujua swali ambalo unakuja kuniuliza mbele.
Nakusikiliza vizuri.
Kwa sababu okay, I get it, I get it.
Na kuelewa vizuri sana kwa sababu nataka kuclear, kwa sababu hivyo ni vitu ambavyo vinazungumzwa sana mitandaoni.
Lakini mimi nikiongea manake nateua vile vitu ambavyo unanielewa, sio ninachoongea. Natibua vile vitu ambavyo vitakuja kuleta matatizo au vitakuja kuleta stories zingine.
Nakuelewa vizuri.
Unaelewa sijui? Ambacho nimeongea tu kama mimi nachoshukuru kwamba familia, mimi na watu ambao unaona wametajwa ikaenda katika engo ya busara sana, yenye ubinadamu sana.
Oh yeah. Oh yeah.
Of course. Sasa ukianza kusimulia tena ilienda hivi, ikaenda vile, akaja huyu, akatoka huyu, huyu sio kweli, yule alienda hivi. Ndio maana nasema maneno mengi huleta fitna. It is what it is.
Oh yeah.
If you know, you know.
Nasikia kwamba kuna moja kati ya tattoo, jamaa ambaye ana deal na tattoo, una mpango wa kuchora tattoo ina herufi P tu.
Ah, no, no, no. Mi na tattoo moja imeandikwa blessed. So I don't know my next tattoo itakuwaje.
Au tayari umeshaichora hiyo?
Na ndo upande ule ule alafu.
No.
Eneo lile lile.
No, mi na tattoo moja ndogo na tattoo yangu yenyewe ni kama mtu kaandika na peni.
Ile ile tu kama ambayo tunaweza tukaweka pia hapo hapa. Kwa sababu hiyo blessed yenyewe siko hapo.
Yeah. Yes.
Hiyo plan ipo.
No. Sio kweli bana.
Oh yeah. Tuliona videos nyingi actually kwenye mitandao ya kijamii, especially Instagram, ilikuwa iko viral sana. Kuna like a month or so Alikiba alienda live kwenye Instagram na akawa anaimba nyimbo mbalimbali za wasanii wa Bongo Flava, na moja kati ya nyimbo ambayo alikuwa akiimba ni Ngoma Yako, na alikuwa anaiimba ya kwetu.
Yeah.
Na watu wengi wakawa wamevutiwa na kile kitu ambacho alikifanya that night, na nadhani wewe ulikutana na hizo clip. Ulivyoona kwanza ilikuwaje?
Kwanza mimi toka nimetoka zamani, nafikiri nishakutana naye redioni, nishakutana naye airport pia. Mimi kutana naye wanamsalimia. Yo bro, vipi? Tunasalimiana, tunaongea fresh. Nishaonaga ile clip ya kwetu anaimba, alikuwa anafikiri Marekani akina DMK kwenye gari akawa anaimba. So nikaona oh, anaupenda ule wimbo. Lakini hata mwenyewe nishaongea kwenye interview kwamba napenda wimbo wa Alikiba.
Wimbo gani?
So nafikiri Dodo. Yes, Dodo. Ya kupendwa ni vitendo, si maneno maneno. Na, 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 na. Yes. So mimi mwenyewe nasikiliza muziki wake. Unajua, yes. Na mimi sina matatizo na Alikiba.
Kwa hiyo if kama ingebidi afanye remix na katika hiyo ngoma yako, since wewe umesema anaizimika, ingekuwa fresh tu, barida tu.
Yes, why not?
Kizazi au sio?
Kizazi.
Alright. Watu wengi wamekuwa na maswali pia katika Next Level kwamba wakati umeanza kutambulisha lebo yako wali expect kwamba na wasanii wangeanza immediately, lakini leo hapa ndo umetuambia kuna plan ya wasanii and stuff like that. Ni kama imekuwa kinyume chake, lebo imeanza alafu wasanii wanakuja kutambulishwa baadaye. Nini kilitokea?
Strategy ni plani tu. Ni plani tu. Kwa sababu msanii lazima ujue unamtoa vipi, utampromote vipi, atoe kazi za muundo vipi, na kwa karakta yake alivyo unatakiwa aishi vipi, afanye vipi. Unanielewa sijui?
Yeah.
Lakini pia inaenda hatua kwa hatua. Usije uka interrupt vitu, ukachanganya mambo. Umemchanganya, umemtambulisha msanii, umetambulisha na jengo. Unashangaa jengo limetrend kuliko msanii.
Oh, yeah.
Kwa lazima uwe very careful ambavyo unafanya promo zako, na ndio maana kila kitu kinaendaga kwa strategy. Ni kama nyinyi ambao mnafanya mambo yenu. Unajua kuna segment hii wadhamini hawa, segment hii wadhamini hawa, msingeweza kuwaunganisha wote. Tunashukuru nani na nani na nani ili bwana mmelifanikisha. So you can tell kwamba ni plan.
Kuna wasanii watatu nataka kusikia kutoka kwako since wewe ndo the CEO mwenyewe kwenye Next Level.
Yeah. Yes.
Kwanza kuna Abby Chams, then kuna Baba Levo na tatu kuna Jay Melody.
Yes.
Kuna ukweli kiasi gani unadondoka nao wino hawa Next Level Music?
Bado nafikiri ikifika muda sahihi ambao tutatambulisha msanii, tutajua yupi ni msanii wa kwanza. Kwa wale waona, kwa sababu mpaka pale studio wanakuja wasanii wengi. Wanakuja wasanii wengi kwa sababu studio bado hatujaweka eti studio ya kwanza kwa watu kuja kulipa hela na nini. Kwa ni family, unaona wanarekodi wasanii wangu pale, lakini pia wasanii wenzangu wa Wasafi na wasanii wengine wanakuja kurekodi. Kwa sababu normally hata mimi mwanzo wakati sina studio, kwenye studio za washikaji za wanetu na nini tulikuwa tunaenda tunachapa mawe unaondoka.
Oh yeah.
Kwa mtu akipata idea ambao ni family wanakuja, bana Van nataka kuja studio, wanakuja tunarekodi na nini. So pengine uliowaona kunaweza kuwa kuna ukweli au hakuna ukweli. Nafikiri muda utakapofika kumtambulisha msanii ndio nafikiri ndio tutajua kwamba ukweli wa TS.
So kwa Jay Melody ni remix tu ya Hubahulu au pia na mkataba juu?
No, tulifanya huo wimbo nafikiri yeye na tunamsubiri yeye sasa ana taratibu gani za kuachia au ana mipango gani, kwa sababu wimbo ni wa kwake yeye. Lakini mimi tu nilionana naye nikasema napenda huo wimbo wako, oh, hivi na hivi, okay tufanye remix, tukafanya. Kwa hiyo ndo mwenye maamuzi ya kuuachia au kubaki nao au kufanyaje. Lakini speaking about sign contract, as I told you, ikifika right time, kama nimekuambia, I'm the man of the strategies.
Oh yeah.
Yes, so
Na
Ukiachana na haya yote ambayo tumeyaongea, mimi nataka nikurudishe nyuma kidogo.
ikifika right time. Yes.
Kuna kipindi Madee alishawahi kusema kwamba moja kati ya vitu ambavyo vilitaka kukuondoa kabisa kwenye mchezo, kwa maana kukutoa kabisa kwenye game, kipindi ambacho ndo kwanza ulikuwa una struggle kuweza kufika kwenye mainstream, ni kipindi ambacho ulikuwa umempoteza baba yako mzazi.
Yeah.
Na anasema hata wao pia walitumiaga nguvu nyingi sana mpaka kukufanya ukakaa sawa na kuweza kurudi kuendelea kufanya hiki ambacho unakifanya right now. Kwanza pole sana kwa kupotelewa na baba, lakini nataka kujua the situation ilikuwaje mpaka ukataka kuondoka kwenye mchezo wakati ndo kitu ambacho kilifanya utoke Green City uje Dar kwa ajili ya kukitafuta.
Yeah. Oh, nafikiri kila mtu anajua umuhimu wa mzazi. Yeah, na kila mtu anakuwa na urafiki wake na mzazi wake. You know, mi babangu alikuwa kama rafiki yangu. Alafu vitu vingi mi kama nafanana naye, unaelewa. Alikuwa anapenda muziki kama mimi, nini. Kwa hiyo ile ilifanya nijisikie vibaya, unajua. So ilikuwa tu ni ile tu emotional ya kumpoteza mzazi. Yes, lakini najua tena dunia mapito wenyewe wanasema.
Okay.
Kwa hiyo dunia tunapita.
yeah.
Kwa muda mwingine nafika unaelewa tu kwamba okay, ni mipango ya Mungu, unaendelea na maisha mengine.
Oh yeah.
Okay.
Ulionekana pia uko studio na Zuchu na inaonekana wewe na Zuchu mna chemistry kali sana mkiwa studio, but this time ikiwa ni ndani ya Next Level.
Yes. Oh yeah.
Yeah.
Yes, yes. We have a dope record together.
Yes, ni kali sana.
Oh yeah.
Yani nikikwambia kali sana maana yake ni kali sana.
Kali kabisa.
Ya sana.
Ina drop anytime soon, ni collab yako wewe umemshirikisha Zuchu once again.
Tuko tunapingana. Anaitaka naitaka. Sasa ndio mimi namwambiaga bana, huu wimbo wangu wako wetu wote ambao ni wa kwako wewe ambao nataka kutoa mimi. Kuna waza wewe sasa wimbo wako, so ndio naongea naye hivyo.
Oh yeah.
Kwa bado hatuja decide na kama naweza nikamwachia au nikaung'ang'ania.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Na ndo moja kati ya ngoma ambayo video yake inaenda kufanyika.
Zuchu.
Natakiwa kutaja?
No, no, don't do that.
Ndo moja kati ya ngoma ambayo video yake inatakiwa kwenda kufanyika huko. Ambako inaenda kufanyika hiyo collab ya Zuchu.
No, no.
Okay.
Yes.
All right.
All right.
Zuchu ametimiza mwaka mmoja kwenye game hivi karibuni tu.
Yeah.
Na we na Zuchu mmeweza kuingia studio, mmefanya ngoma kali sana and this time ni kama vile mnafanya tena. Kitu gani ambacho unakiona kwa Zuchu? Kitu gani ambacho unakipenda kwa Zuchu?
Kwanza mimi niseme pongezi za kwanza, niseme management, userious walouonyesha toka natoka plan mpaka alipofika pale, ilikuwa ni mpangilio mzuri sana uliofanyika. Lakini pia Zuchu, she's so talented and hard worker. Sababu Zuchu sasa kupigia usiku, mara anataka kuimba nyimbo hii, mara melody hizi, mara anaimba, yaani unaelewa, sijui, she's hard worker. Unaona kabisa kwamba anajituma, na kwa msanii wa kike kuwa na uwezo wa kuandika wimbo mwenyewe, yani anajiandikia yeye mwenyewe, anaandika kuliko hata mtu mwingine. Unaona, bana, anaandika kama wanaume. Unajua kwenye industry zote duniani wanaume wanaandika sana. Lakini Zuchu anaandika, unaweza kusema ni mwanaume the way anaandika nyimbo zake, anavyopangilia mashairi yake. Kwa mimi namuona mbali sana. Namuona mbali sana kwa sababu anaweza ku think outside the box, anaweza kuwaza kufanya muziki ya tofauti, anaweza kukujia hata na idea tofauti. Mwenyewe kanawaza Zuchu amewazaje kufanya wimbo wa namna hii. Wakati anakuja na wimbo wa Cheche, mimi aliniletea beat ile. Akaniambia, "Ray, sikiza hii beat. Nataka kuimba." Mimi nikaanza kuwaza, huyu alikuwa anaimba nyimbo zake zile moyo ungekuwa na Mungu anapitaje? Umeona? Akaniambia mimi nataka wewe upite, afu kama uzugezuge melody melody, afu I'll take it from there. Ingawa alikuwa anafanya vitu vyake. Mimi nikapiga nimenichezesha kwaito, wakodo kwaito, you dey give me banana. Alipokuja kuchanganya na vitu vyake, alikuja kuongeza mambo yake na mangoma yake. Ana nyimbo zake ambazo nimezisikiliza. Yaani katika wasanii ambao wakubwa tutawapata kutoka Afrika, sio hata East Africa, Afrika, kwa sababu sasa hivi yuko kwenye list nao wasanii wa kike wa Afrika nzima, na Zuchu yupo, ukiangalia subscribers na nini anaenda huko. Wasanii wakubwa ambao tutapata kutoka Afrika, Zuchu pia yupo.
Yeah.
Okay.
Kwa sababu ana Kiingereza kizuri, akitaka kuimba hizo international songs anaweza kubadilika, anaweza kaimba kama Baibuda wala, alafu anaweza kaimba kawaida kama Mikato. Naelewa sijui ko she's so talented and I'm so proud of her and I wish her all the best kwenye muziki wake.
Oh yeah.
Next Level ina room ya kusaini msanii yeyote ambaye tayari yuko kwenye industry?
Yes, why not?
Okay.
Yes, why not?
Nikisema Rayvanny, kwa sababu umemzungumzia hapa Zuchu kama ni moja kati ya wasanii wa kike ambao wako kwenye list ya wasanii wakubwa Afrika.
Yeah.
Ni wasanii gani wa kike, let's say hata watatu, ambao unatamani at least wangeweza kusaini wino Next Level? Kwa haraka haraka.
Sio watatu, wapo wengi.
Mimi nimetaka watatu, utaje list yako ya wasichana watatu.
Sio watatu, wako wengi. Sema ubaya ni nini? Ubaya ni kwamba kuna mtu mwingine ukamtaja akaona umemshushia heshima.
Oh.
Yaani anataka kunisaini. Unaelewa sijui. Lakini wengi, wanawake wengi ambao wanafanya vizuri, ambao wakisema bana Ray tunaweza tukakaa tukafanya, na mimi nikasikiliza nikaona okay, nda benefit na hata benefit, it's a win-win situation, then I'm good to go.
So nafasi iko wazi, right?
Yes.
Kizazi. So now let's talk about your new whip. Mprado fulani hivi mbovu sana. Kama kiasi gani hivi ule?
Lil Ommy, you know me. I don't want to talk about it, man. Like kwanza niongee, that's not my thing, you know me.
Umeikaushia tu nini kizazi? Kwa sababu again unatajwa na kama hata mwenyewe ulivyosema ndo msanii ambaye kwenye digital umeongoza zaidi kwa numbers na hata kwa mapato and stuff like that.
No, I don't want to talk about it. Yeah.
Yeah.
Unajua vitu vingine ni kwamba vinakuwaga havinaga point ya msingi. Mimi nikufuata Migali nikakwambia mimi nina gorofa. Wengi wanasemaga unamuinspire mtu, kuna kumuinspire, kuna mwingine unaweza ukamvuruga. Mwingine akaona huyu naye anaringa. Kwa mwingine akaona sasa naye yule kukaa pale kujisifia ndo nini? Lakini yes, kikubwa tunashukuru Mungu, kidogo tunachokipata kinasaidia familia zetu. Unaona, na maisha mengine yanaendelea.
Oh yeah.
Yes.
Kizazi sana.
Kwa relationship status ya Rayvanny ikoje? Single, divorced, double?
Tunamaliza.
Tumekula kodi nyeusi, ni darkness.
Exactly. Kizazi, sio?
Yeah.
Alright, I think vitu vingi ambavyo watu walitaka kuvisikia kutoka kwako wamevisikia kutoka kwako. Kama kuna chochote ambacho ungependa kushare.
Ambacho ningeweza kushare, labda ningesema tu kwamba labda nitoe neno ambalo nafikiri lita make sense kwa watu wote.
Yeah.
Kwa sababu kuna wasanii wengine wenzetu ambao wanatoa kazi zao na kuna maisha mengine yanaendelea mtaani. Kwa hiyo mpaka nafika point msanii mwingine anaweza akaja akasema bana, hivi vitu vyenu mnavyofanya kuna miziki ambayo itakayopewa attention na sio vitu vyenu. Point yangu mimi ya msingi ningesema kwamba vita, kupishana, kutupiana maneno, excuse me, kejeli, sijui kumchukia huyu kumchukia kule, nafikiri ni muda mwafaka wa hivyo vitu kustop.
Yeah.
Yes, kwa sababu havina maana. Kuna mtu mwingine anaweza kujiingiza kwenye chuki ambayo haukutakiwa kuipata. Yaani Lil Ommy akasikia wewe umemwambia huyu, hata kama alikuwa anakupenda. Unajua mtu anaweza kana mkubali Ami, right? Alafu mimi nikaja nikamwongelea vibaya huyu. Hata kama alikuwa rafiki yangu anaweza kushangaa nichukia tu kwa kupitia kumwataki yule. Dunia ndio iko hivyo. Chuki huwa inatembea. Unaweza tukawa tunachukiana watu wawili, watu wawili tukafanya dunia nzima ikachukiana. Kwa hiyo unaona watu wana mabomu, si unasikia zile September 11, si nini. Unaweza kutalipishana kauli watu wawili tu kwenye meza. Inakuja kuwasababisha matatizo na watu wengine ambao hawako involved. Kwa point yangu ningesema love is a key. Upendo ndo kila kitu. Kupendana ndo silaha yenyewe, yani kuwa kitu kimoja. Kila mtu afanye kitu kwenye njia yake. Umeelewa sijui?
Yeah.
Kama uko blessed na kufanya kitu fulani, fanya sio kwa intention ya kumuumiza mtu fulani. Fanya sio kwa intention ya kumuonyesha mtu fulani kwamba mimi I'm the best than you, au mimi ni zaidi, au mimi in my life mimi I don't fight to be number one at all. Mimi nikipata kidogo ambacho naona kama nastahili kukipata, niko sawa.
Oh yeah.
Kwa kikubwa ni upendo kwa wasanii wote, kikubwa ni love kwa watu wote. Haina haja ya kumtafuta huyu, huyu sio amtishie huyu, huyu ni mbabe wa huyu, hakunaga hiyo. Mungu mwenyewe akikaa akiangalia anajua kabisa mbabe ni fulani, mbabe ni fulani, mbabe ni fulani. Kwa sisi wote hatujuagi vitu. Kwa it's better tukakaa kimya, it's better tukafanya vitu kwenye njia zetu. At the end of the day ni maisha tunaishi, tunapotea. So love is a key. That's my message for today. My name is Pastor Viva Boy. I'm kidding.
All right guys, I think imekuwa mbichi sana, imekuwa roll sana ya kizazi sana.